Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bado tunaendelea katika kitabu au risala ya Khudh Aqidatuk min al-Kitab wa Sunnah Sahiha ya Sheikh Muhammad Jamil Az-Zainu rahimahullahu ta'ala. Swali la 52. Qala rahimahullahu ta'ala: هل نقدم قولا على قول الله ورسوله؟ Je, inafaa kutanguliza kauli ya mtu yoyote? Hapa kaula nakira ya mtu yoyote, kaina mankana, juu ya kauli ya Allah na mtume. Yani Allah na mtume wake msema kadhaa, alafu mtu akatanguliza kauli ya mtu mwingineo. Ndani swali liko wazi. La nuqaddimu qawlan, hatutangulizi kauli ya mtu yoyote, ala qauli llahi wa rasuli, juu ya kauli ya Allah na mtume wake. Liqaulihi ta'ala, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tuqaddimu, msimtangulie, baina yadi llahi wa rasuli, yani haifai kutangulia kauli ya Allah na mtume wake. Ikiwa Allah amesema kadha na mtume amesema kadha, basi haifai kwa Muislamu kutangulia. Lakini bana, mimi naona maoni yangu hivi. Hayo maoni yao kabla nyumbani kwako, lakini mbele ya Allah na mtume wake hufai kuleta lako. Ukiambiwa kadha wa kadha, kwako wewe useme sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, basi. Sio lakini bana, mimi naonelea bana. Hayo ni mambo yako. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kwa kiumbe yoyote atakapokuwa anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewana? Yani mamako akakuamrisha, wanangu, nenda kanunulie miraa, ufai kumtii mzazi wako kwa hili. Au kanunulie tambuu ikiwa yule tambuu, au kanunulie ugoro ikiwa yule tumbako, au ikiwa yonywa tembo, kanunulie mchang'aa au mnazi au mchuchula. Hii ikinyewe mchuchula wanaosema wenyewe yamwarisha mtu. Ndio kaona wale wanajifunga masuruali huko na mjikamba huko kwa huko. Nyamjaona? Katika Uislamu hakuna tembo haramu, hakuna tembo halali. Afwan, hakuna tembo halali. Huku duniani nasema kuna tembo halali na tembo. Sasa ukinywa Pilsner au ukinywa Tusker au Guinness hizo nyinginezo zile, whisky kizinywa, maskara kupita kwa kwa ambia chochote. Lakini kinywa chang'aa au mchuchula huu unaitwa, basi waambie ni tembo haramu. Kuna nyingine ilikuwa ikiuzwa shilingi wakati wa Moi kwa shilingi za shilingi 5. Sasa kuna watu walikunywa wakati ule wakawa vipofu, wakasema mbona kila wakati tuona usiku usiku, kumbe kwa vipofu. Haya mambo haya yalitokea zamani, sasa hizi hazifai, ni haramu zote. Sasa mtu yoyote akikuamrisha jambo la haramu hufai kumtii. Waambie tu kwa adabu kuwa kusema la ukweli, ili jambo siwezi kulifanya sababu kulingana na sheria nimekatazwa. Lakini sasa kuna baadhi ya watu wataambiwa na wazazi wao, utakosa radhi zangu. Ile radhi imefungamanishwa na taa ya Allah. Ikiwa Unamwasi Allah pale huwezi, ile radhi haiwezi kukunufaisha chochote. Utakosa radhi zangu, mwache azungumze. Kwa sababu wako mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walioacha mambo mengi sana, kama Ibrahim alayhi salatu wasalam alipomlingania babake. Kaambia babangu achana ushirikina. Na akamfukuza. Na akatoka. Bali alimwambia nitakupiga na mawe, niondokee hapo. Na Ibrahim akaenda zake. Lakini leo sisi mtu aona sasa mzee akinifukuza hapa nitakwenda ishi wapi bana? Wacha tumezee tu vile vile. Najua ni haramu kwa mwana mtu yotoka wewe unanunua. Hivi vitu ambavyo si vizuri. Sahihun rawahu at-Tabarani, amepokea al-Imam at-Tabarani rahimahullah ta'ala. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, na qawli Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma asema akhsha an tunazzala alaykum hijaratun minas samaa, nachelea ishuke mvua ya mawe kwa nyinyi, inachelea isije kaanguka mawe kutoka mbinguni. Aqulu lakum, mimi nawaambia, qala Rasulullah, naambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, watakuluna, na nyinyi mnasema, qala Abu Bakr wa Umar, amesema Abu Bakar na Umar. Na hapa tuona wazi kuwa ikiwa kauli ya sahaba imekuwa tofauti na kauli ya Mtume, basi unatakania tufuate kauli ya nani? Ya Mtume. Na ndio hapa kuna masala, je, kauli ya sahaba ni hujja? Naam, kauli ya sahaba ni hujja ikiwa itaafikiana na Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ikawa imeafikiana na kauli ya masahaba wengine. Ikipatikana kauli imekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, na vile vile akatofautiana na masahaba wengine, basi haiwi hujja. Haya ni katika masala ya kiusuli. Sinaeleweka? Sasa hii kisa chake ni kuwa Ibn Abbas alikuwa anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii inafungamana masala ya haji. Mtume alifanya kadhaa, alifanya qiran. Wale asema Abu Bakar naye alifanya kadhaa, na Umar naye alifanya kadhaa. Sasa aambia mimi nawaambia Mtume, nyinyi mnaambia Abu Bakar na Umar. Sahihi yaonyesha wazi kuwa anayefuatwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuwa ikiwa hawa masahaba wawili radhiallahu ta'ala anhuma, Ibn Abbas awaambia mimi nawaambia Mtume, wanaambia Abubakar na Umar, yachelea kwa nyinyi isije ikanyesha mvua ya mawe kwa piga piga. Je, leo sisi tutaacha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuata kauli za watu kawaida, kama na mtu kama watu wa tablighi wale wa Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa yule Muhammad Ilyas, ile mwanzilisha kikundi chao Ikhwan Muflisin, fata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa Hassan al-Banna. Sururia wa Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa Muhammad Zain al-Abidin, Muhammad Sururi alikufa hivi juzi juzi, ambao washehe wengi sana hapa Mombasa ni Sururia, wanachukia masalafi, na ndio wengine ndio wao madijei ni hao Sururia. Haya Qutbia kufuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa Sayyid Qutb, na wengineo katika makundi Mu'tazila, Wasi bin Ata, Al-Karramia, Wal-Kullabia, na wengineo katika makundi mengi, Jahmia, Al-Ash'ira. Licha kuwa kiongozi wa Ash'ira alitaraja akarudi katika manhaj salaf, lakini wao wakereketo wa Ash'ira hawataki kutaraja. Sasa inatakana mtu amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Swali lingine, madha naf'alu idha ikhtalafna, tunafanya nini tutakapokuwa ni wenye kutofautiana? Waislamu wakiwa wenye kutofautiana, basi jambo gani wanatakikaniwa walifanye? Naudu ila alkitabi was sunnati sahiha, tunarudi katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo sahihi. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa in tanaza'tum fi shay'in, mtakapozozana mtakapotofautiana katika kitu chochote. Hapa imetanguliwa shart alafu ikaja nakira shay'in, chochote. Farduhu ila Allah war rasul, bas rudisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ila kitabihi, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, war rasul, na mtume ikiwa iko hai. Iko hai mwende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam mkahukumiwe. Na ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ila sunnatihi, katika sunna zake, vitabu vyake, sunna ambavyo maulama wametunga vitabu vya sunna as-sahiha. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, Allah kaeka sharti ikiwa nyinyi kweli mumwamini Allah na siku ya mwisho. Sawa, waumini kweli kweli wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho wakitofautiana, unarudi katika nini? Qur'ani na Sunna. Sio leo Waislamu wakikosana waenda katika koti za kitawaghuti. Jambo la Kiislamu limetokea, wamwona mtu anaenda kukimbilia katika matawaghuti. Huyu mtu ana matatizo, atakana kubwe msasa katika kifua chake. Ule msasa ule ambao unatumika saa nyingine kutolea kutu, pia kuna watu wengine lazima kwa kifua vao kwa nini msasa, tasfia. Kwa sababu vipi wewe baba wa Kiislamu unaenda kule? Kuna kitu gani unakitafuta kule? Na leo tunayaona tofauti iliyotokea baina ya Waislamu wanaipeleka kama tawaghuti. Picha halisi kiwanja cha mula hichi. Waislamu wamezozana. Sawa, sio kwenda katika kadhi, wanakwenda kule. Na ni wao mahizbi. Hawa ndio Sheikh Abu Asha akasema haulai ghashasha dhalama fajara, matapeli, waizi, waongo. Sasa ndio hawa. Sasa lazima mtu amwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwa kweli yeye akitofautiana katika masuala ya dini, basi anatakaniwa arudi kwa Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sena katika kaburi la Mtume. Sasa sisi tumekhtalifiana, wacha tu ni Maka, tu ni Madina pale, Mtume akatuhukumu kama wanavyofanya masufi. Masufi anatagwa watu maulidi. Kuna mwingine alikuwa anashikwa kule Saudia, ambeba barua nyingi, ati kila mtu ambaye aliambia watu kwa mimi nenda kufanya haji. Sasa kila mtu akaandika matatizo yake. Angalia Waislamu walifanya ushirikina. Kila mtu akaandika matatizo yake. Mwanzo akaandika barua ya msalimia Mtume, alafu pili akaandika matatizo yake, alafu sasa asema chukua hizi barua kazitupe katika kaburi la Mtume, na bila shaka Mtume atatuitikia mwito wetu na tutapata tunayotarajia. Huu ni ushirikina. Akashikwa bwana kule. Jamaa akashikwa na bunda jingi alitupa. Haya. Kutoka sehemu za India. Balai. Dhalika khairun, hilo ni bora kwa nyinyi kurudi katika Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahsanu ta'wila, na ndiyo tafsiri iliyo nzuri. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alaykum bisunnati, na usia mshikamane na sunna yangu, wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, na sunna ya makhalifa waliongoka, tamasaku biha, ishikeni kisawasawa, kwa sababu kutafika wakati sunna watu wataidharau kama sasa. Sahihun rawahu Ahmad, hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad katika musnad yake ambayo ni sahihi. Swali lingine, kaifa nuhibbu Allah wa rasulahu, vipi tutampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Vipi mtu atampenda Allah na mtume wake? Qal, Sheikh asema nuhibbuhuma bita'atihima, Tutampenda Allah na mtume wake kwa kuwatii, kwa kumtii. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam akikuamrisha jambo ukamtii, na Allah akikuamrisha jambo ukamtii, basi hivi ndio kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Usiwe ni mtu mzushi ukawa wewe wamzushia mtume mambo hajayafanya, kama hivyo tu maulidi leo. Hawa watu wa maulidi mengi mengi wanayafanya mtume hajayafanya, mkana kwamba mtume yuko nyuma wao uko mbele yao, na ile jambo la makosa. Takana mtume awe mbele, si tuwe nyuma. Sasa ndio ukaona mambo mengi sana hawa wakayaleta katika dini ambayo hayamo. Watibai awamirihima, na kufata maamrisho ya Allah na mtume wake. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, na hii aya kama alivyosema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ni ayatul imtihan, ni aya ya ikhtibar. Kuna watu walidai kuwa wao ni wapenzi wa Allah na ni Mayahudi, walidai kuwa wao ni wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akashukisha hii aya akasema, qul, sema Muhammad, waambie wao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Afuate mtume. Ikiwa kweli nyinyi mwasema mwampenda Allah, basi mfuate nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Allah atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atawasamehe madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Na hapa ahlus sunna wanathibitisha wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kupenda, ana sifa ya huruma, kuhurumia, na vile vile ana sifa ya kusamehe na huruma. Wakana bilmu'minina rahima, Allah subhanahu wa ta'ala atawahurumia waumini. Ndio maana bismillahir rahmanir rahim, yani arrahim khas bilmu'minin, arrahman inakuwa ni am, yani rahman wanaenea waislamu, wanaenea makafiri, au arrahim inakuwa ni khasa kwa waumini. Tafsiri ile ni tafsiria si mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na kubwa kubwa, tafsiri ya mikanjuni, tafsiri ambayo haifai. Na hii ni kutia dosari sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakuna sifa ya Allah iliyo ndogo. Hatutajie wewe unaosema neema ndogo ndogo, tutajie neema gani ndogo? Hakuna. Neema za Allah zote ni kubwa, kuna neema ndogo. Sahi aya ndio ilivyo. Lakini Mayahudi wakashindwa, kwa sababu Mayahudi wana kitu kimoja wako nacho, wana chuki na Uislamu. Ndio Allah akawaambia nini? Maghdhubi alayhi. Allah amewakasirikia Mayahudi. Hakuna watu wanaojua Uislamu zaidi kama Mayahudi. Mlijue hilo. Wanajua kila kitu. Allah akawakasirikia. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ilmu lakini wanataka kuifanyia kazi. Na mtu yoyote ambaye akawa anajua kitu akawa akifanyia kazi, fahuwa atakuwa yeye anafananisha na nani? Na Mayahudi. Nadhani imeeleweka sasa. Mitume wote wameshuka kwa Wayahudi, mitume wote wameshuka kwao Bani Israeli wote, isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo pia likapelekea wamkatae. Wasema kwa nini awe ni huyu? Kwa nini si kwetu? Jamaa, mitume, yani mitume wote kwenu bana. Mitume tumezungumza ni 124,000, yani 124,000. Hatutoe basi. Hao wote ni pia bado. Sema haiwezekani. Wakamkataa. Lakini wanajua ukweli. Wanajua ukweli. Na wale jamani hatari. Na ndio waliochafua Uislamu. Kwa sababu ukiangalia katika historia, aliwaleta hawa Mashia marafi wao ni Myahudi. Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Huyu bwana ndio alileta ushia, huyu bwana alileta urafiki, ndio huyu Yahudi. Sasa msidanganyi ati mkaona kuwa ati siku moja Mayahudi watapigana na Iran. Ni uongo. Ni uongo. Ha? Jambo ambalo la urongo.
Labda siku moja uje muone kuku yopeleka baiskeli, basi ndio uje uamini. Lakini ni uongo, haiwezekani. Yeye ndiye aliwatengeneza. Au ukaona Amerika yapiga Irani, pia hakuna kitu kama hicho. Maneno tu yatazungumza nini na nini, labda kikosana kwa sababu kibiashara biashara, lakini kimasala hawezi. Maneno tu. Kwa sababu wao ndio wenyewe. Sababu Myahudi yeye ndiye alileta ushia. Na Myahudi huyu mtu yote hawezi kuwa rais Amerika mpaka akapige magoti kule. Akapige magoti, aende kule akapige magoti. Ndio kaona yule rais wao anataka kuaridhisha kuchukua Jerusalem kuipeleka katika Palestine. Kwa nini anafanya mambo yale? Kwa sababu anapelekwa na wale. Lakini haikufaulu. Unajua? Wapiga kura wenyewe. Wakauliza vipi itakuwa je tutoe ile Mayahudi, maana tuwezi kuita Israeli, wale Mayahudi. Sababu Sheikh Rabi asema kuita Israeli ni makosa. Israeli ni Nabii Allah Yaqub, wale ni Mayahudi, Jews, Mazayuni wale. Sasa kwa sababu yeye amepitisha atakuichukua ile capital city asima ailete huku Jerusalem ambao ni mji wa watu. Sasa wakapiga kura huku kwao Amerika. Wale ambao wanataka ibaki kule kule zamani ndio wakashinda. Wale ambao walisema wamuunge huyo rais ikawa nini? Pata sijui mtu mmoja. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yu'minu ahadukum, haitokuwa imani ya mmoja wenu kamili. Hii ndio tafsiri inayotafsiriwa hapa, lazima ujinasue na makhawarij. Yani haitokuwa imani ya mmoja wenu kamili hata akuna, mpaka niwe ahabba ilayhi, mimi napendezeka zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mtoto wake, wannas ajma'in, na watu wote. Yani Muislamu hawezi kuwa na imani kamili mpaka ampende mtume kuliko babake, kuliko mamake, kuliko mtoto wake, kuliko watu wote, ndio upate imani kamili. Tuelewana? Na hili jambo lawezekana, si gumu. Ni jambo lolote ambalo mtume alilofundisha katika yale mambo manne, taatuhu fima amara, ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale yote aliyoamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale yote aliyoelezea, wajtinabi ma naha anhu wa zajar, na kuwa mbali na yote ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam kayakataza na kayakemea, wa an la yu'bada Allah, na wala siabudu Allah subhanahu wa ta'ala illa bima shara'a, isipokuwa kama mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Basi jambo rahisi, jambo rahisi, lakini kwa Waislamu na kwa gumu. Sasa hawa wazushi, watu wa maulidi na wengineo wenye kupiga dindi, hawa imani zao ni za upungufu, si kamili kulingana na hii hadithi. Sababu bado haja mapenzi yao bado hajapeleka, sawa wanafanya mambo ya bid'a. Muttafaqun alayhi. Tumalizie na nukta hii ili baada ya daura tuingie albida. Nenda haraka haraka, nadhani naeleweka. Ya ikiwa mtu hajaelewa aweza akaruhusiwa ku sawa, sijaelewa. Kuna bwana mmoja, visa viishi msikitini pia siku ya Ijumaa, mtu afaa kuuliza swali kwa khatibu. Kwa hiyo jambo liko waweza, kwa mfano khatibu aweza kazungumza masala ukawa hujaelewa, waweza usimwambie mwenzako hapa fanya, maana ukimwambia mwenzako utachafua Ijumaa yako. Hufai kuzungumza siku ya Ijumaa na mwenzako, hata ukaona jambo lolote linalofanyika. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala asema hata al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar inakatazwa, hata kuamrisha mema na maovu imekatazwa. Kwa hiyo mathalan ukaona watoto wanacheza, Wanapigana, huruhusiwi kuwakataza, unawacha. Ni huyu bwana hapa. Na natakana waambie, wewe vijana tulieni huko. Nitawatandika. Yaani huyu ndo anaruhusiwa kuzungumza. Sasa ikiwa mathalan umesahau au umepitikiwa, uweza kwamba imam khatibu, hebu rudia tena hapo, sijaelewa. Lakini likija kuzungumza msikitini watu watashangaa kabisa. Hii imethibiti kwa visa vingi sana. Siku moja Uthman radhiallahu ta'ala anhu aliingia wakati Umar yuko juu ya mimbar. Umar ashasema juu ya mimbar na Uthman naye yuingia. Kama amechelewa, akamuuliza waingia sasa? Akamwambia ndio. Akamwambia ni jambo gani ambalo lilikusababisha ukachelewa? Akasema kulikuwa kuna dhurufu si za zetu hizi. Mtu wewe una matatizo yako unalala, lakini wale walikuwa na dhurufu zao za kukubalika. Sema kana na dhurufu fulani zimenishika, yani nikaja hata sikupata nafasi ya kuoga. Kwa sababu hii hadithi yazungumza masala nini? Kuwa aliingia na udhu, hata sikuoga. Akamwambia hata pia ukuoga. Sasa akazungumza na Umar. Siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa khutba, akaja mbedui akasema, ya Rasulullah, alimni, nifundishe yale Allah alikufundisha wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka juu ya mimbar, akaketi chini akamsomesha, alafu akapanda. Siku nyingine akaingia yule mbedui akamwambia, ya Rasulullah, tuna ukame kule, watu wafa na wanyama wafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba dua. Ijumaa ikafika, akarudi tena yule bwana, ya Rasulullah, ile basi mvua ndio tuangamiza kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba dua. Saizi imethibiti. Au saa nyingine kuna wakati mwingine khatibu aweza akazungumza akataja aya akaikosea, au akataja hadithi akaisahau, aweza mtu kumkumbusha. Lakini akija kufanyika mambo kama haya, msikiti ule bana wanzidi. Au saa nyingine, na hili ndio litakalo lifanyike sana, wakipatikana kuna baadhi ya watu wengine hawana adabu na msikiti, kwa sababu Ijumaa, siku ya Ijumaa msikiti una adabu zake, na siku ya Ijumaa pia ina adabu zake. Sasa katika utovu wa adabu siku ya Ijumaa ni mtu kuingia msikitini kachelewa, yeye ameingia kule, ukaona aanza kusumbua watu. Sawa watu kama mtu anakuja na kanzu lake lile, aanza kumshika mtu huyu titi, anakuja mpaka safu ya mbele. Hii ni katika tabia ambayo si nzuri. Sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona sahaba mmoja ilikuwa hajajua masala haya. Mtume akamwambia, wewe umechelewa usiudhi watu. Akamwambia hivyo, umechelewa usiudhi watu, keti huko huko. Kwa sababu sunna ndio ilivyo. Katika majlis atakana mtu aketi sehemu ya mwisho. Atakana watu siku ya Ijumaa, watu wengi wana keti kimakosa. Utamwona mtu akuja mapema ategemea. Atakana aje safu, ajaze hivi enda hivi. Sasa mwana mtu akuja mapema lakini kwa kule anategemea. Sasa haya ni masala ambayo yakitokea katika baadhi ya misikiti mingine, we ni fujo. Nukta ya mwisho, hal natruku al-amala wa nattakilu ala al-qadar? Je, inaruhusiwa mtu kuacha matendo na kutegemea kadari? Ikiwa mathalan kama tunavyojua katika i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa, kila mtu ashaandikiwa sehemu yake kabla hatujaumbwa, tushajulikana twenda wapi, tushajulikaniwa ashabu nar wa ashabu janna, tushajulikaniwa watu wa peponi na watu wa motoni, Allah anawajua. Dhani imeeleweka sasa. Sasa ikiwa mtu akasema ikiwa sa Allah mwenyewe ashasema wama minna illa lahu maqamu ma'lum, hakuna kati yetu sisi isipokuwa kila mtu na sehemu yake. Shekewa huyu fulani ni wa peponi, huyu wa motoni, kulingana na ile hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu aliposema hadathani as-sadiq al-masduq, kaelezea vile mtu anavyoumbwa katika umbile, sasa uandikiwa riziki yake na ajali yake.
Sasa ikiwa anauandikiwa shaqi au sa'id, kuwa ni mwema au muovu. Sasa ndio ikiwa iko ishaandikwa, je, sasa kuna haja gani watu wafanye matendo? Maana ni swali. Asema shekhe, la natruku al-amal, hatutaacha kufanya matendo, tutafanya matendo, tutafanya. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, ama yule ambaye mwenye kutoa na akawa na ucha Mungu na akasadikisha neno zuri, ambao maulama hapa wanasema wametofautiana, wengine wanasema ni swala, wengine wanasema ni zaka, wengine wanasema ni siyam, wengine wanasema ni kalimatu tauhid, na hii ndio kauli rajih huwa tauhid. Basi tutamsahilishia kwake yeye njia nyepesi. Sasa mtu anatakaniwa atawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ajipinde katika ibada. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisamehewa madhambi yake, yale samehewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hivyo alikuwa nini? Akiswali, akikithirisha kufanya ibada. Leo kuna watu wajiita wafuasi wa Mtume lakini hawafanyi ibada, wasema wao wafika katika daraja maalum aliyaqin. Sema kwake yeye yuko above the law, haswali wala afungi. Asema kuswali na kufunga ni kwa watu kawaida, maawamu. Maawamu hao ndio waswali, au sisi hatuswali. Na hii inawatoa katika Uislamu. Na hii ndiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akataja katika kitenguzi cha kuwatoa katika Uislamu hii. Kalitaja akikusudia pale, yani wakasema baadhi ya watu sisi tunafaa kutoka katika sheria ya Muhammad kama vile Khidri na Musa. Asema mtu kama huyo kwa nini amekufuru na kutoka katika Uislamu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema i'malu, fanyeni matendo, fakullu muyassarun, kila mtu atasahilishiwa lima khuliqa lahu, kwa kila alichoumbiwa nacho. Sasa mtu anatakaniwa afanye ibada. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim na Muslim rahimahullahu, yani rahimahumullahu ta'ala. Nadhani mpaka hapo imeeleweka kule uchache. Na hii qadar ama hapa ameitaja, lakini qadar ina vitu vitatu, vitu vinne. Kitu cha kwanza ni al-ilmu, kwa ilmu ya Allah Subhanahu wa ta'ala shatangulia kwa haya mambo yatatokea. Allah alikuwa anajua kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 kuwa kutakuja jengo msikiti Ghufaili na kutolewa darasa kama vile. Ilikuwa inajulikana kwa Allah toka zamani. Kinyume na watu wa bid'a, kuna baadhi ya watu wa bid'a wengine ambao wanaitwa Qadaria. Hawa wanapinga kuwa Allah hana, asema kuwa Allah hana elimu. So Allah hajui mambo mpaka akitokea. Yani hajui mambo mpaka akitokea. Tukitoa mfano, wana mimi kujikuna hivi kulingana na itikadi yao mbaya, ilikuwa ati Allah wal billah hajui kuwa mimi nitajikuna, mpaka nilipojikuna ndio akajua, ah, kumbe wajikuna. Sawa, kadanganye watu kule, fanya hizo tomanjeri zao huko. Lakini si sa Allah subhanahu wa ta'ala anajua mambo ambayo hayatakuwa, na lao yatakuwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa aya nyingi makafiri watakapotiwa na moto wa Jahannam watamwambia Allah, Rabbana akhrijna, Mola tutoe katika huu moto, utulete wapi duniani tufanye matendo mazuri. Allah waambia kalla, hii haiwezekani, tuliwapa muda, na lau tutawarudisha katika dunia mtafanya matendo yale yale. Sahihi ni kwa Allah Subhanahu wa ta'ala kuna mambo mengine hayatatokea, lakini lao yatatokea atakuwa kadha wa kadha kadha. Alafu jambo lingine alkitaba, mambo yashaandikwa, kalamu ishaandika kila kitu, kila kitu kishaandikwa. Vile vile almashia, mambo yote hayatokei isipokuwa katika matakwa ya Allah. Mashia lolote linalotokea Allah analijua. Alafu nyingine alkhalq, Mambo yameumbwa, isipokuwa Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala Qur'ani haikuumbwa. Sasa haya ni katika qadar ambapo maulama wameibainisha katika vitabu vingi sana, na watu wengi sana wamepotea katika mlango huu, mlango wa qadar, na ni mlango mzito sana, kwa sababu mtu hajijui utakufa vipi. Yaani utakufa katika njia ya Allah au njia ya shetani, kwa sababu watu ni hivyo. Huwezi wewe ukachanganya njia mbili. Mtu yoyote anamuona ankufa, ima kwenda kwa njia ya shetani au njia ya Allah, basi hakuna njia tatu. Sasa ni mambo ambayo ni mtu kuangalia na kumwomba Allah tutawfik, kwa sababu ukimwona mwenzako haswali usimcheki, sema yule jamaa mjinga sana swali, na yeye ukajikuta kuwa waswali usijione kuwa mwerevu sana. Hii ni tawfiki, Allah kuwafikisha. Na Allah sana taala nyoyo za watu ziko katika vidole vyake. Allah na vidole kama anavyojua yeye mwenyewe. Sasa hugeuza kwa vidole vyake nyoyo za watu wanayotaka. Ndio maana mtu leo anakuwa na istiqama. Utaona wanafunzi, kuna wakati mwingine utaona mwanafunzi anakuwa na msimamo sasa anasoma nini, alafu na wakati mwingine unaona mwanafunzi huyo acha na iko mbali, ni sasa hivi tu taba watu wao, jamaa ingia piga makazi yake huko, changanya changanya changanya, alafu baadaye akiona mambo yako mazuri arudi. Sawa wako ile nini, nyoyo ya mtu vile ilivyo, nyoyo ya mtu zabadilika. Na jiangalie mwenyewe, unajikuta kuna wakati mwingine unakuwa na nishati ya kufanya ibada na kupenda mambo mema, alafu na wakati mwingine unajikuta nini, unaanza kurudi nyuma. Na hii hasa hasa katika tarehe 13, chunguza tarehe 13, 14, 15, hizi zichunguze sana, kila zikifika kila mwezi wa Kiislamu, sio wa Kizungu. Tarehe 13, 14, 15 ndio kwa sunna watu wafunge. Watu wafunge siku nyeupe, kwa sababu wanasema 75% mwili wa mwanadamu ni maji. Na siku kama hizi kule baharini maji hupanda juu. Sasa yale maji yakipanda juu kule, na huu mwanadamu anaathirika. Ndio kamuona siku kama hizi nchi za uzunguni utaona uchafu na kwa mwingi na uuaji kwa hizi siku tatu. Ikawekwa kwetu sisi ni sunna watu kufunga, lakini watu wanaona mambo yetu ya kawaida. Tukiyazungumza mengi hatutayamaliza. Nadhani nitakomea kwa hapo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.